TV hii ni mahakama ya wananchi. Kipenseli ndo kesi ambayo leo hii inaenda kuhukumiwa na mahakimu wa mahakama ya wananchi. Hapa wananchi wanapata nafasi ya kutoa yale ya moyoni. Kuna uwezekano wasipate nafasi ya kuongea sehemu nyingi, lakini hapa wanapewa nafasi ya kuongea. Leo hii kesi hii imesababishwa na statement au andiko ambalo liliandikwa na msanii wa Bongo Flava Alikiba kwenye ukurasa wake wa Twitter alipoandika hivi. Kwanza kaeka pause, yeye kakaa kwenye kiti kaachia kifua kidogo, alafu kaandika: usiniletee mambo ya darasa la pili, unanibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka niweke watu wajue unanifanyia hata kwenye hilo tamasha hata kuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema. Hashtag King Kiba. Hii ni moja kati ya posti ambazo Alikiba ameziandika, lakini amemtagi Diamond Platnumz, ikimaanisha kwamba amemwandikia Diamond Platnumz. Na siku kadhaa zilizopita, jana hivi, Diamond aliitisha press conference na waandishi wa habari na kuambia kwamba ana tamasha ambalo anaenda kulifanya jijini Dar es Salaam la Wasafi Festival, na moja kati ya watu ambao anaamini watakuwepo kwenye tamasha hilo ni Alikiba, kwa kuwa meneja wake Babu Tale kabla hajasafiri alifanya mazungumzo na Alikiba, anaamini mambo yataenda sawa. Ndipo ambapo hii posti ilipoanzia. Sasa je, wananchi wanasemaje? Mtu akiibiwa kipenseli chake kidasa la pili, darasa la pili, alafu alikuibia na kusaidia kutafuta, je ni sawa? Brother, mambo vipi?
Oji sana baba.
Ushaibiwa penseli wakati unasoma?
Hiyo inatokea mara nyingi tu, ukiwa mdogo lazima uibiwe.
Sasa King Kiba bana anatuambia kwamba sio issue, mtu anamuibia penseli alafu anamsaidia kutafuta. Wewe unazungumziaje katika hili?
Hilo ni kama fumbo Alikiba alilomtumia Diamond. Kwa sababu hiyo kusema kwamba amemuibia penseli kumaanisha hiyo show ilikuwa inatakiwa afanye nani? Alikiba. Lakini sasa Diamond akapitia mlango wa nyuma aje kupiga ile show, na ile show sasa hivi inasemekana kwamba Diamond ndiye ataipiga. Na kwenye hiyo show inasemekana kwamba Alikiba atafanyaje? Atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform. Hasa pale Alikiba anaona kwamba yeye ndiye kazungukwa kwa nyuma hivi. Kwa hiyo hiyo ni sawa na Diamond amemuibia penseli alafu anamsaidia kutafuta, kumbe iko mfuko wa nyuma hapo.
Okay, wewe ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi, zunguli simama kwa hapa kidogo. Ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi, je, kinachoendelea kati yao unahisi ni sawa?
Kwa upande mwingine kibiashara ni sawa, lakini kibinadamu sio sawa.
Sasa ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi, kama mambo hayako sawa, wanachukua uamuzi gani?
Mwenye haki apewe haki.
Nani mwenye haki?
Hapo ni Alikiba ndiye alikuwa anatakiwa apige hiyo show, kama vipi akaigonge.
Haya bana, kama vipi Alikiba kaigonge, huyo ndo hakimu wa kwanza ambaye ame hukumu hili shauri ambalo limekuja mbele yetu. Zunguli, ya kwako hii sasa.
Nzuri, imeisha hiyo baba.
Mambo vipi?
Safi.
Bana, kipenseli vipi? Wewe hujawahi kupoteza?
Baba, mara kibao sana mzee maskuli, kama vile hizo primary nini, kama kawaida nimeshapoteza sana.
Na waliokuibia wakawa wanakusaidia kutafuta.
Hawajulikani kwanza.
Hawajulikani kwanza. Okay, hii issue unaizungumziaje ya King Kiba pamoja na Diamond Platnumz kuhusishwa na kipenseli hicho kilichopotea?
Baba, hii issue ni kwamba imetengenezwa, alafu kingine pia unajua tena wasanii tena wanatengeneza nini nini hizo programu, kwa hiyo imetengenezwa hii issue.
Imetengenezwaje sasa? Wewe hakimu unajua mambo mengi kuliko sisi hapa ambao hatuzijui hizi sheria.
Siwezi jua maana kwa vingine pia inaweza kuwa ni fumbo. Kwa hiyo sasa katika moja na mbili sasa nikajua vizuri.
Unahisi kuna ubaya Diamond na Alikiba kufanya show katika jukwaa moja?
Amu ngoja tusikilize itakuwaje, maana sasa majamaa wanabifu taingia siku mingi sana yani. Enzi ya Kikwete.
Na unahisi bifu yao inasababishwa na nini?
Music.
Hakimu mwingine hapa, mambo vipi?
I say ni good man.
Anakuita nani?
Mimi naitwa Bless GAK, the real nigga, the rhyme thinker.
Naye pia ni msanii sio?
Yeah, kama hivyo.
Okay, Alikiba analalamikia penseli yake. Je, unahisi anastahili kupewa penseli yake na aliyemwibia?
Yeah, anatakiwa apewe penseli yake.
Penseli yenyewe ni ipi? Kwa sababu wengine wanasema kama fumbo fulani hivi.
Hata mimi mwenyewe sijaisoma hiyo penseli, ila kama ameibiwa kweli penseli, inawezekana ni ya kuandikia mistari.
Sasa unahisi sasa kama mtu amemuibia hiyo mistari yake ataiandikaje?
Atafute nyingine tu. Kama kalamu ya wino imegoma, atafute penseli nyingine yani.
Swala la wizi kunaonekana ni kitu ambacho hakipendwi sana kwenye jamii, hasa mwizi pia anapogundulika ni mtu fulani wa karibu ambaye amekuibia. Bana, Alikiba kaibiwa penseli yake na Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Mimi naona kama ni uongo tu, anazusha tu hivyo. Mimi naona kama vile haezi kaiba kitu kama kile.
Kwa nini hawezi kuiba kitu kama kile?
Yaani mimi naona tu yani ameamua tu kuzusha iwe hivyo. Lakini mimi ninavyojua Diamond hawezi akaiba kitu kama kile hivi.
Kwani penseli inauzwa shilingi ngapi?
Penseli paka 150, 300. Sasa kitu kama hicho ni cha kuiba au anazusha tu?
Sasa anayemzushia hapo anataka afaidike vipi labda?
Yaani ni zile tu visa za kisanii, yani zile yani wameamua tu iwe hivyo, kama si unajua inakuwaga kama bifu. Kwa hiyo kila mtu anataka atafute kivake. Anazusha tu.
Wewe kati ya Alikiba na Diamond ni shabiki wa msanii yupi?
Mimi namkubali Diamond.
Diamond. Kwa hiyo akikufuata akasema jamani, naomba mnichangie kulipa penseli ya watu, utakuwa uko tayari?
Sawa, niko tayari. Lakini sijui kama ameiba, ni uongo.
Uko tayari? Na wewe utachangia shilingi ngapi kwenye ile bei ya penseli ya kawaida?
Mimi nitamwambia nalipa mimi bei gharama zote.
Za hiyo penseli.
Kama itakuwa ni ukweli, lakini najua amezusha.
Wamezusha tu. Diamond sio mwizi kabisa yani.
Sio mwizi.
Wanataka wamchafue kabisa jamaa wako.
Wameamua tu kumchapa matope tu fresh.
Matope. Okay, wanakuita nani?
Naitwa Bless.
Bless kutoka Arusha. Yeye namna ambavyo ametafsiri kichonge, amini penseli ambayo imeibiwa na Alikiba ndo hivyo. Je, wewe unaamini kwamba Diamond ameiba penseli ya watu alafu anamsaidia yule mwenye penseli kuitafuta? Bado tuko Arusha na mahakimu wa mahakama wananchi wanaendelea kuperuzi kupitia documents zao vizuri ili wanapokuja kutoa maamuzi watoe maamuzi yaliyo sahihi. Brother, mambo vipi?
Asiye poa mzuka sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Papi Ngosorele Mpemba Chimutu Chipeta babu Ameni Alone.
Papi. Namna ambavyo Alikiba ametoka hadharani na kulalamika baada ya kuibiwa penseli, unahisi ni sahihi au angekaa kimya tu?
Itabidi nimulike, nibonge naye kwanza, nimpe tu zile ndogo ndogo aweze kuelewa utaratibu jinsi ulivyo hali halisi. Inawezekana kweli mtu kapigwa kitu alafu sasa watu bado hawajasanuka. Unajua hajaiweka ile kimambo mambo. Kwa hiyo ameweka ile kimtindo mtindo alafu watu wamekaa hawajamsoma ile kivile msela.
Okay.
Inawezekana kapigwa kweli. Kuna mavitu kama hayo.
Na yule ambaye amempiga mwenzake kwa kumwibia penseli, unahisi ndo michezo yake hiyo?
Yule jamaa inawezekana kwa sababu yule jamaa hivi yule jamaa atakuwa ameishia darasa la 7 B au
Kwa level ya kalamu hajafika, kaishia kwenye
inawezekana, maana mimi naona gani mzuka zaidi, maana nilivyosoma nilikuwa nasomaga, maana mimi nimeshaga darasa la 7 B. Sikufikaga paka A. Kwa hiyo mimi yani sikuibiwaga penseli. Yani niliibiwaga kifuto. Si unajua kifuto? Yani nilipataga shida kwenye kufuta, kwa hiyo nikawa nafutaga na udongo. Lakini inaonekana.
Lakini anaongea Kiingereza huyu mwizi. Inawezekana amefika huko elimu za mbele.
Huyu jamaa inawezekana kweli. Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi anakuambiaje, don't spray the beans of the majority of people. Inawezekana vitu kama hivyo vikawepo, lakini watu wanabonga tu yani.
Si ndio? Mwisho kabisa, hawa ni wasanii ambao wanatazama kwa namna ambavyo wanafanya mziki, labda wangeshirikiana, watu wanasema mziki ungezidi kusonga mbele zaidi. Je, unahisi mwizi wa kichongeo na aliyeibiwa kichongeo wakishirikiana, ukitafuta kichongeo wakakipata kwa pamoja, wanaweza wakamaliza tofauti zao na mziki ukasonga mbele?
Yani hao watakuwa ni wajafanja, kwa sababu unajua bana, kama ukiwa unaye penseli alafu unaye kichongeo, yani hapo kwamba unaweza ukasummarize alafu ukaweka mambo yakawa saa, yani ukaweka mambo yakawa sedere ni sedere wedere yani, au fulu ndede wede, ukawa umemaliza ile mapigo alafu mambo yakakaa saa, yani ni mambo madogo madogo tu yani.
Mziaje sasa mtu anamwibia mwenzake penseli alafu anamsaidia kutafuta.
Hapo ni itakuwa wamezungukana, akija akijua kwa sababu amenanilia amemzunguka mwenzake, anajua kabisa yeye amemuibia, baadaye akija akijua ukweli ni sawa tu kama vile amemzunguka mwenzake.
Hao watu wakubwa kabisa, wewe kulilia penseli hadharani unahisi ni kitu kizuri?
Sio kitu kizuri, maana ni maskendo hayo, kama hivyo mlivyotuambia, maana tayari zimeshasambaa, ni skendo hizo tayari.
Mwisho kabisa unapata nafasi ya kuwaona Alikiba pamoja na Diamond. Unawaambiaje sasa? Maana upepo wa kisulisuli wameupoteza, wamekuja upepo wa kipenseli sasa.
Haitakiwi, yani wanatakiwa wafanye mziki pamoja kwa sababu wote ni Watanzania, washirikiane kwa pamoja, wafanye mziki uendelee kusonga mbele, habari ya mabifu mabifu yaishe.
Vipenseli wasameane. Mwisho kabisa, washabiki ambao kama wanachochea fulani hivi ili bifu, unawaambiaje?
Waache, maana wakichochea atazidi kunanili, mziki utazidi kushuka, watakuwa watu wanaendelea kimabifu mabifu, afu itakuwa haina maana.
Wanakuita nani?
Naitwa Fauzia.
Tayari.
Unazungumziaje issue ya penseli ya Alikiba ambayo imeibiwa na mtu aliyemuibia anahisi kwamba ndo anamsaidia kutafuta?
Mimi nadhani hao jamaa hawafanyi kazi, hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu cha pili kwamba wao wenyewe wafikiri kwamba wanapelekaje maisha yao mbele, kwa sababu hii ni biashara. Mwisho wa siku kila mtu anatakiwa afaidike na kilichopo mezani, kwamba kama kuna amount fulani ambayo inatakiwa ende sehemu fulani, inatakiwa mwisho wa siku kila mtu apate vizuri. Sasa wakianza kuleta migogoro ambayo sio sahihi, kwamba inakuwa ni kama migogoro yani baina ya watu wawili tofauti, inakuwa haisound vizuri, kwamba mwisho wa siku waache hizi kelele ambazo hazieleweki, wafanye kazi ili wapeleke gurudumu mbele. Mimi nadhani hilo ni jambo la msingi naweza kusema. Nimejibu hiyo swali katika namna ambayo nafikiri ni very positive, kwa sababu I know what is going on.
Kuna watu wanahisi kwamba hawa wawili wakiseto pamoja kuna uwezekano mmoja kati yao atapotea kwenye mziki. Je, unahisi hilo ni kweli?
Sidhani, kwa sababu nadhani kila mmoja ni hard working, kwamba kila mtu anaangalia atafanyaje vipi ili kunufaika positively, kwamba anachofanya kama mtu yupo vizuri, it means wakiunganika itakuwa ni chemistry moja nzuri ambayo pia itakuwa yenye manufaa kwa upande wao. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa jibu tofauti direct kwamba mmoja ni the best mwingine ni weak, kwa sababu nachoamini ni kwamba kila mmoja ana talent yake na talent haijifichi. Ninachofanya huwezi kukifanya na anachofanya mwingine hawezi kukifanya.
Tuna zaidi ya miaka 10 kama sio 9 hatujawahi kuwaona jukwaa moja. Je, wanaogopana?
Nadhani ni swala la akili, kwamba watu wanashindwa kufunguka akili kwamba wako kwenye tasnia moja. Kinachotakiwa ni kwamba ni kuunganisha talent zao ili mwisho wa siku wafanye kitu ambacho ni perfect kwa kila mmoja na kwa Tanzania pia kwa ujumla.
Okay, mwisho kabisa, hakimu wa mahakama wa wananchi, unawaambiaje wote hawa wawili katika kiwanda hichi cha Bongo Flava?
Wafikirie maisha yajayo na mziki wa mbali, yani limitation ya Tanzania music kuwa mbali zaidi ya sehemu iliyoko sasa hivi kwa kuunganika na kufanya kazi kwa pamoja.
Asante sana.
Jambo la msingi.
Asante sana. Nakuitaga nani?
Mimi naitwa Diso Prince.
Dickson Prince.
Yeah.
Kutoka Arusha, huyu anakuwa ndo hakimu wa mwisho kabisa wa mahakama wananchi. Lakini wewe pia unaweza kuwa ni hakimu mzuri sana na kushiriki kwenye kipindi hichi kwa kuandika hapo chini. Je, penseli ya mtu inapoibiwa na aliyemuibia ameshamjua kabisa fulani ndo kaniibia penseli yangu, alafu anamsaidia kutafuta ile penseli. Je, ni sawa au sio sawa? Mimi ananiita Korumba zile babas, mjeshi sio kuwa na vile lakini na nyota kali ya kutazama na wewe kupitia Global TV. Hua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.